Caroline Waruguru na Evans Mwaura, wakazi wa kaunti ya Kirinyaga, ni wazazi wa mtoto wa miezi 14 mwenye ugonjwa wa ini usio wa kawaida. Wazazi hao wanasema wako tayari kutoa sehemu yao ya ini kila mmoja kusaidia mwana wao iwapo watapata ufadhili wa fedha zinazohitajika kwa matibabu maalum ya mtoto huyo. Hospitali ya Rufaa Kenyatta ilipendekeza mtoto huyo kutibiwa nchini India Disemba mwaka jana, lakini ukosefu wa fedha na masharti ya kudhibiti COVID-19 yamerudisha nyuma juhudi zao za kujaribu kumtafutia mwana wao usaidizi. Matibabu hayo yatagharimu takriban shilingi milioni 8.
Daktari alisema it's a rare condition, kumaanisha haipati watu wengi, haipati watoto wengi. Kulala imekuwa shida, hakuna ile good sleeping pattern. The liver is a very vital organ in the body. Hajaweza kugain weight vizuri juu as we speak ako 4.6 saizi, yet ako already 1 year and 2 months.
Mimi na bibi yangu tuko tayari kupatiana part, kudonate part of our liver to the girl ndio aendelee kuishi maisha mzuri. Tumefanya processing ya documents zote, ile kitu imebaki ni kupata ile fedha ama ile pesa ndio tuweze kwenda India aweze kufanya ile liver transplant.